Sasa ingekuwa hii nchi ni kama ya Mgunya, ni yao, usingekuwa na tatizo au vipi? Lakini nchi si yao, na wao hawana hata habari kama wananchi wao wanajua labda wana kitu gani, lakini sisi tunafahamu kwamba nchi hii na utukufu wake. Nilikuwa nawaambia kati jana kwamba ajabu, yani tulipofikishwa nchi hii, sisi ndio tulioipa Kenya Mombasa. Maana Mombasa ilikuwa Zanzibar kwa miaka mingi, tukakodisha Uingereza, tukarudi tukaikodisha kampuni ya Kiingereza toka 1895 tarehe 5 Oktoba mwaka 63 ndio tukakubali Zanzibar kuwapa Mombasa Kenya. Jamaa, mnanifahamu? Lakini hasa vijana, sisi tumewapa kwa mkataba, na leo ukisikia Kenya wana mahakama za kadhi, si kwa sababu ya watawala wa Kenya kuzipenda mahakama za kadhi, ni kwa sababu ndio sharti letu sisi Zanzibar tuliowawekea kwamba mahakama za kadhi ziendelee kuwepo. Waislamu wa Kenya ambao wengi wao walikuwa Wazanzibari waheshimiwe haki yao ya dini yao na mipango yao na utaratibu wao na mila zao za kuendesha mambo yao ya kidini. Hata walipofanya marekebisho ya katiba, walipokuja na katiba mpya, kuna watu walipiga kelele kweli kweli kutaka kuziondoa, wakaambiwa kwa mujibu wa mkataba, hili ndio sharti tuliopewa Mombasa, walindwe ardhi zao. Ndio maana jamani, leo Kenya wanafaidika, Mombasa wanafaidika na yale tuliyowawekea Kenya kuwapa Mombasa. Leo nenda we rais wa Zanzibar Kenya, mpaka utiliwe irabu kwanza, vinginevyo husomeki, maana hujulikani wewe rais au wewe meya au wewe nani, mpaka atokee bwana mkubwa aseme huyu mwekeni, mchukulieni kama naye makamu wa rais. Mtu ambaye nchi ambayo umewapa sehemu muhimu ya nchi yao, eti leo huna hata kutambulika wewe nani, huna hadhi katika nchi. Jamani, huu msiba mkubwa sana tunaochukulia poa poa, lakini sio jambo la poa, ni kielelezo cha namna tulivyofikishwa Zanzibar. Leo Zanzibar tunadanganywa, tunadanganyika, tunadanganywa, tunadanganyika, kwa sababu wenyewe watu wa sisi wameamua kufanyiana kama mtu na hawara yake. Hashakum jamani, kwa sababu unaambiwa nyumba iko kwa jina la bwana mkubwa, lakini wewe umepewa fursa ya kutumia, maana nyumba yako. Tena mtu anaambiwa hii nyumba yako, lakini kumbe jiulize, una hati? Basi nipe nipe hiyo nyumba, nipe hati. Nakwambia wewe shida yako ni nyumba, sikukaa kwenye nyumba, sikutumia nyumba, sikusirika. Ndio tulivyoambiwa sisi, tulifikishwa hapo au tumefikishwa hapo, na sisi wenyewe eti tumeridhika, tumedanganyika. Kwa hiyo maana yangu nini? Maana yangu leo, kwa mfano, tuna suala kama la bandari. Jamani, bandari kwa mujibu wa katiba ya Muungano ni ya Zanzibar. Eti jamani, ya Muungano, si ndio? Nchi inaendeshwa kwa nini? Mapato, ushuru wa forodha, jambo la Zanzibar. Zanzibar tuna mamlaka nayo, si jambo la Muungano au vipi?
Ushuru wa bidhaa si jambo la muungano? Elimu ya juu jambo la muungano. Tumefikishwa pahala nchi hii akhlaki yake ni elimu ya dini. Leo tunaambiwa Al-Azhar haitambuliki Tanzania, TCU hawaitambui. Haya hakumwambiwi, haya pengine kwa waliokuwa hayajui, mimi nawaambia tumefikishwa hapo kwa sababu Al-Azhar ni chuo ambacho tunaonekana sisi tunafaidika, sisi tunatoa wataalamu. Tumefikishwa hapo na sisi tumeufyata kimya, tusherekea magorofa.